Tusaidie Baba hata saizi kusikiliza sauti yako inapopita kupitia katika kinywa changu, Bwana, ikapenye ndani ya roho zetu, utuwezeshe kutazama Yesu msalabani, ili Baba neno lako lipate kudumu ndani yetu, usiondolewe na adui shetani, ili tupate uzima. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna mgeni, kama ukilisahau, naitwa Camillus Juma. Kama vile alivyosema mchungaji, Yesu alifunua maisha yangu mwaka 96. Kwa naenda kanisani ya mwaka mingi nikiwa kijana, nikaoa nikiwa hivyo, nilikuwa nakula sakramenti. Mungu akaja akanipa hadithi maisha yangu kutoka nikiwa mtoto, nikienda shule, nikitafuta kazi, nikitaka kuoa bibi, maneno kama hayo yote, na Bwana alinifunua, nikaona upendo wa Mungu ndani ya maisha yangu, yakanihukumu, nikakata shauri kupeana maisha yangu kwa Bwana. Nilipofanya hivyo, kaleta ukurasa wa pili vile nilivyohusiana na Mungu huyo aliyenipenda, aliyenipitisha katika mambo mazito, singekuweko. Nikaangalia vile nilivyohusiana, nikaona dhambi Mungu akiziletea ilikaa ndani yangu, niliona ni mambo ya kawaida tu, lakini Bwana akazileta dhambi ya uzinzi. Niliingia kanisani na girlfriend, nilienda kwa waganga na mimi ni Mkristo, nilibeba chuki ndani yangu, nilikuwa nakula sakramenti ndani ya kanisa la Mungu. Nilitubu hayo, Bwana akakubali kunisamehe dhambi zangu, kaziondoa. Dhambi ya chuki kaondoka, dhambi ya kwenda kwa waganga ikaondoka, na mimi nikaenda katengeneza maisha yangu mahali niliharibu. Nilichukua radio, nilikuta nayo kwa njia isiyofaa, nikatafuta mwenyewe nikamregeshea, nikabaki bila radio, lakini nilibaki na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kinanisumbua ni kwamba siku za mwisho, siku za hukumu, nisipate aibu, maana nimekuwa Mkristo na nilikubali Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mara kwa mara amwambia Bwana, nisaidie kutengeneza maisha yangu na wewe, na watu ambao wanakaa katikati yao nisiwe na kesi, ili siku ya mwisho nisije nikastakiwa nikakosa mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma Zaburi 34, tena kitabu cha Danieli 12. Katika orodha ya Kianglikana Kenya nzima, hizi ndizo somo zilizosomwa katika makanisa zetu. Zaburi 34 na Danieli 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kuna maneno iliyoko katika haya masomo ambayo yamefuatana, yamerudiwa. Alafu ikaenda mpaka Matendo ya Mitume, wakati Petero aliyetiwa gerezani baada ya Yohana kuuawa na Herode, na Petero akafungwa gerezani akiwa katika kifungo akingoja kuuawa na Herode. Malaika Mungu akaja akamchukua akamtorosha akaescape kwa jela. Zinafanana kwa kiasi. Kuna common word ambayo inaita mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki imerudiwa sana katika Zaburi, kisha kimetajwa katika kitabu cha Danieli na inatajwa kwa uzuri, Mungu akihimiza kwamba watu wawe wenye haki. Lakini kuna mambo ya kuhuzunisha. Kuna mambo ya kuhuzunisha. Danieli 12, nataka kusoma tu kidogo tu. Inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipewa ufunuo na Mungu mambo atakapokuwepo wakati wa mwisho wa dunia. Tunajua kwamba mwisho wa safari ya mwanadamu inafika wakati ambacho Mungu atayabadilisha. Ulimwengu wa kwanza itatoweka na kutakuwako ulimwengu wa pili ambao Kristo mwenyewe atakuwa ni mfalme. Na kabla hapo kutakuwa na mchujo, na wakati wa mchujo kutakuwa dhiki na tetemeko ya dunia. Ndiposa Danieli aambiwa kwamba wakati huo kutakuwa taabu ambacho haijawahi kuwepo hata kidogo. Wakati mmoja alikuwa akitazama kule Asia, China ama Japan, mvua ilinyesha na radi kubwa. Na radi, mvua wakati kwa ikunyesha pamoja na upepo, ilisukuma vitu vyote pamoja na wanadamu. Unaona wengine wakifurushwa pamoja na maji wanaenda zao, tena kuna radi, mvua nyingi na radi. Wale ambao wameenda bara wasikia mvua ikinyesha na radi na maji, si ndio? Unataka kuingia chini ya ardhi, manake unasikia kifo kinakuja. Kitakuwa hivyo. Maandiko yanasema siku ya kwa itakuwa siku ya kulia na kusaga meno. Ufunuo wa Yohana mlango wa 16 pia arudia maneno ya siku hiyo. Revelation chapter 16 verse 18 nasema hivi. Inasema hivi: pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuweko juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Siku hiyo inakuwa siku ya taabu pamoja na dhiki. Tumeimba hapo tukiamba kwamba tukitazama tutaishi, si ndio hivyo? Tukirudia rudia, tazama kesha utaishi. Tabu ya mwanadamu kwamba neno la Mungu ni hadithi, ni story tu. Hizi ni story, ni story. Kama si story, Mkristo angeitwa Mkristo na anatenda dhambi ya uzinifu na usherati. Neno la Mungu ni story, mchungaji, ni hadithi. Kama si story, wewe hungetembea na umekataa kusamehe. Neno la Mungu ni story. Pia saa zingine ni public relations, PR. Na hiyo ndio shida ya mwanadamu. Hata ukisikia ambia siku ya mwisho kuna tetemeko, it will not come. Ndiposa mwimbaji akasema, amenena mwenyewe utaishi ukitazama. Shika nawe, shika rafiki yangu, maana sikio itakuja. It seems so far but it will come. Kuna nyimbo nyingine alikuwa akisema siku hiyo ikikuja utatafani mlima ifanye nini? Siku hiyo itakuja nao watatamani milima iwafunike, watendao anasa,
Watendao Watakuja kulia, nao watatamani milima iwafunike,
Funike
nao watatamani milima iwafunike.
milima iwafunike. Mlima haitakuja, nakwambia. Hiyo ndio maandiko. Mlima haitakuja, utaona live. Utaona live mtoto yake amebebwa, ameenda na upepo, utamuona tena. Dada ameenda, mwingine ameenda, utaona tena. Lakini siku itakuja. Daniel akaambia Daniel, funga hii. Ambia hii, funga hii Daniel. Mungu hakutaka kusema zaidi ya hayo. Akamwambia, verse 1 anasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Wana sababu wataenda mbio hivyo. Akaambia yafunge sasa. But it will come. That is the disaster. Lakini akazungumzia watu wachache, anasema hivi, wakati huo wa dhiki na tetemeko, watu wakitamani wafunike na dunia, wakati huo kuna wachache wataokolewa, kama vile Petero alienda akaokolewa ndani ya jela. Atakaye kuwa na jina lake limeandika katika kitabu kile, maandiko yanasema hivi, na wakati huo huo wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Mungu ana kitabu, anajua kila moja usiku na mchana, anajua mawazo, anajua matendo ya kisiri na kiwazi. Mungu anayajua. Kisha kuna mtu anachora jina ya kila mtu, anarejista mbele za Mwenyezi Mungu. Siku ya dhiki na tabu na tetemeko ya nchi, ataleta ndege kama wale naona kama wa US. Ukisikia kuna fujo kwa nchi ya Afrika, wanatoa ndege yao, si ndio? Wanaletanga ndege, wanatoa mahali. Sasa kila mtu ukibora uwe na uraia wa Amerika, wanaingia kwa ndege, wanaruka, wanaenda zao. Waliobaki ukufa kwa bunduki na panga kwa mikono ya wanajeshi. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Akasema kama mtu jina lake liandika katika kile kitabu, Bwana anaahidi kwamba wataokolewa. Anazidi kusema hivi tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, walioenda kaburini, waliozikwa watafufuliwa wote siku hiyo. Wakisha kushikiliwa, waliokuwa katika kitabu cha uzima watapewa uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Kuna wengine wanaogopa kudharauliwa. Unaweza kuta mtu amekasirika, kwa nini huyo mtu ananidharau? Sasa hatupendi kudharauliwa, si ndio? Tuwapenda heshima. Na kuambia iko siku inakuja ambayo utadharauliwa milele na milele. Utaishi katika hali ya kudharauliwa kwa sababu jina lako halikupatikana katika kitabu kile. So jitayarishe vizuri, fanya practice. Ukidharauliwa, pokea, uanze kuzoea mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ayo, na kama hupendi, tafuta, fanya bidii ujisajilishe katika kitabu kile, basi wewe utapata heshima siku zote za maisha yako. Ya pili anasema hivi, Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wale wanaoongoza watu kutenda haki. Neno lingine ni kutenda haki. Zaburi tuliyosoma 34 inasema hivi. Nataka tusome verse 15 and 16. Zaburi 34 verse 15 and 16 nasema hivi: macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Mwenye haki, mchungaji, hata akilia usiku wa manane kitandani mwake, Bwana atayasikiliza. Mungu atafanya hivi. Wasemaje? Mwenye haki. Macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake hukuelekea kilio chao. 21 asema hivi: uovu utamua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujihadhari sana na mwenye haki. Mstari wa 16, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Wewe na mimi hivi ni mbegu, ni matunda ya mtu ambao kumbukumbu lake halikuondoka. Ukitenda kinyume cha haki ni hatari, kwa sababu waweza sahauliwa katika uso wa dunia. Babu yako wa 19 nyuma huko, huenda kawa alikuwa na ndugu yake, lakini alisahauliwa. Nobody can talk about him anymore. Ni muhimu mtu wa Mungu akatende haki, kwa sababu pasipo na haki ni kinyume cha maagizo ya Mungu, nayo anatosha Mungu kufuta jina letu katika kitabu kile kile cha uzima. Takosa wenyeji. Hapa tunaishi town na wamama wengi wataenda kutafuta kibarua, si ndio? Kisha tamwambia msichana aje kulinda mtoto nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ulilipa deni zake zote? Alipofanya kazi kwako, ukienda kibaruani, alienda na haki yake ama ulizuia? Oh, alivunja kikombe kwa jikoni, akavunja sahani, hata unga mtoto ni kuacha na kupata nusu. Sitaki kusema Bwana asifiwe, maana yake ni huzuni. Unajua Bwana asifiwe saa zingine unachoka kusema. Sio kila siku Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukaishi ndani ya nyumba ya mtu, ukapanga, ukaondoka usiku, hukulipa. Ni haki? Ni haki? Nauliza. Kitabu cha Yakobo Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 yasema hivi, mstari wa kwanza. Yakobo mlango wa 5 mstari wa kwanza yasema hivi: haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu ninyi mliozuia kwa hila, inapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Utasoma nyumbani. Ukitaka utashika kama vile vilivyo hivi. Ukipenda ni hadithi, tupa mbali ama zika kwa kaburi, lakini siku inakuja. Ukatende haki, ikiwa kitabu kile kile kitabakisha jina lako kisifutwe. Sisi wengine pesa ikiingia kwa pesa, imeingia kwa pesa kwa makosa. Sema Mungu amenipiga tochi. Amekupiga tochi. Hiyo ni moto ulao, itakukula. Ni haki. Wewe unafikiri ni haki? Na ulizeni nyinyi sasa. Ni haki kule. Pesa imeingia kwako pesa by mistake. Ni haki yako? Niambieni. Si haki. Mwenyewe anatafuta. Mwingine ajua alitoa. Wajua kuna tajiri wengine pesa zao ni nyingi. Hata ikitoa 17,000 hawezi kumbuka. Anasahau. Anasahau. Anaweza finya finya kaenda, alafu anaambia anaendesha gari bururu, kaingia kwa akaunti ya mtu akatembea. Anasema wa Bwana ameniona, nilikuwa nalala njaa. Haya, kula. Kula. A day is coming to record. Wakati nilipookoka kuna sauti nilisikia. Mimi siokoti pesa nikutana nayo kwa njia. Kutana nayo siokoti. Maana yake si haki yangu. Kitu inanisumbua si haki yangu, ni ya mwenyewe imepotea. Mimi naona hivyo. Wewe ukiona ni haki sawa. Sawa. Ile siku ile Bwana atasema, atasema. Bwana atasema. Kwa hivyo wapendwa, Danieli akasema, akaambia funga, lakini siku itakuja ambayo it is a day of reckoning, wenye haki wataokolewa. Ashukuriwe Bwana ambaye ametupa maisha hata leo tukaja. Bwana akasema na sisi, usiku yaja, lakini Yesu bado yuko msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko msalabani. Njoni kwangu, atakupa uzima, maji yenye uzima. Akasema hivi, tazama uishi. Kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, utaishi ukitazama. Hakuna dhambi isiyosamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi, maana bado tunaishi kwa mwili kutengeneza maisha. Leo tukiondoka kurudi mwambie Bwana, Nataka uchore jina yangu katika kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi nzuri. Ujumbe ni yako, ujumbe ni yangu. Maana hatujaenda kaburini, si ndio hivyo? Hatuna nafasi nzuri. Mwambie Bwana unisaidie. Nakumbuka nilitoroka na deni ya fulani, nisikulipa nyumba ya fulani, na pesa iliingia nilikula na si zangu. Nawaambia, there's nothing impossible before God. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwezesha. Utakapoonyesha njia, nataka kutengeneza jina, Bwana atakuwezesha. Alikuja kuokoa wenye dhambi. Kwa sababu ya kupotea kwa mwanadamu, Yesu alikuja. Atakayemwamini ataokolewa. Kwa hivyo wapendwa, tuombe Mungu atupe hekima, atupe uwezo wa kutenda haki siku zote za maisha yetu, kwanza leo na kuendelea, ili jina letu lichore katika kitabu cha uzima. Tutapata raha, tutaokolewa tukitenda haki kama vile Petro alipookolewa. Hata sasa pengine uko ndani ya jela ya maisha, kudharauliwa, unangoja kusutumiwa, kama vile Mungu alivyotuma malaika kuokoa Petero. Bwana atakuwa malaika, atakuotoa katika hali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri, jina lako Bwana ataandika katika kitabu kile kile cha uzima. Tutengeneze maisha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami nikisema hivi, naomba Bwana nisaidie, maana bado naishi kwa mwili, si bado naishi kwa mwili eh. Hata neno hili inasema na mimi hivi, mimi kwangu bara nina watu hufanya kazi kwangu, hata hapa uja wakati mwingine natatizika nifanye nini, lakini naomba Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Napigana nayo mara kwa mara, mwambie Bwana unisaidie, unikumbushe, usitoe jina langu katika kitabu chenye uzima, hata kama ni mazito, lakini unisaidie, unikumbushe. Nibaki maskini, lakini nisaidie, niondoe. Na kama kuna lolote ambao nilifanya lisivyo, naomba Bwana anikumbushe, nitengeneze maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie tutengeneze maisha na Bwana. Ni uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona, ukimtazama tu, haleluya, wokovu upweke wa Bwana. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena.